Kuna jamaa mmoja tulivuta yeye kazi, niliona jana alikuwa huko Amerika. Mwananchi mmoja ya Kenya amesafiri huko. Nimesikia yeye jana kama anaongea juu ya baba. Anasema baba namna hii, baba sijui namna hii. Unajua kama uliwachishwa kazi kwa sababu ya tabia chafu na bado unaendelea na hiyo tabia chafu, maisha yako itakuwa ngumu sana. Mimi nataka kuambia sasa, pale amefika leo, nimeona amefika kwa red line. Yule mtu ambaye leo alikuwa anasema yeye hana watu, ndio watu yake ambaye wako bunge kama mimi ndio tumevuta yeye kazi. Na hii mambo unaeneza ya ukabila, jamii fulani wamewacha fulani, jamii fulani wamewacha fulani, uache hiyo tabia, kwa sababu chama chetu cha ODM ni chama ya kimataifa.
Ningependa kuambia Junet Mohamed ya kwamba hakuna mjinga Kenya wa leo. Na hii nataka nikumbushe Mheshimiwa Junet Mohamed ya kwamba leo hii hakuna mtu wowote ambayo ni mjinga ambayo Junet na chama chao cha ODM, jinsi anasema kwamba chama chetu cha ODM hakuna mtu mjinga. Unajua, huwa nashangaa nikisikiza Junet akizungumza ya kwamba ni sisi tuliyevuta ama tuliachisha Geoffrey Rigathi Gachagua kazi. Swala ambalo ninakaa chini nikiuliza kama mwana Suna East Constituency ambayo inawakilishwa na Junet Mohamed, ni maslahi ipi ama maendeleo gani Junet Mohamed alipata hakiachisha Mheshimiwa Geoffrey Rigathi Gachagua kazi? Ndugu zangu, Junet Mohamed nitarudia, kama kuna mbunge mwizi, mbunge mnyang'anyi ni Junet Mohamed, mbunge wa Suna East, kwa sababu Junet ni mbunge wangu, natoka Suna East kwa ward Opposite sub location. Ndugu zangu, huwa nakereka sana nikisikiza mtu ambaye amechaguliwa na wananchi kwa ajili ya kuwakilisha maslahi ya wapiga kura ya maeneo ambayo anawakilisha kama Suna East. Junet yuko radhi kusimama kuzungumuza juu ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Lakini Junet Mohamed hana haja ya kuunganisha sitima maeneo ya Suna East Constituency aswa kwa ward Opposite sub location. Ni jambo la huzuni, ni jambo la fedheha wa hali wa juu wakati kiongozi ambaye amechaguliwa kwa ajili ya kuwakilisha maslahi yetu kama wananchi amegeuka anajadili mbunge ama anajadili mtu ambaye aliyekuwa naibu rais ambaye hayuko ofisini, hana fedha lolote ambalo anaweza kufanyia naye maendeleo kwa ajili ya maisha ya Mkenya. Ila Junet Mohamed yuko radhi kusifu ODM na kusifu Raila Odinga kwa sababu hilo ndio chombo ambayo anatumia kutibia kama wana Suna East. Ndugu zangu, sio kabila, sio chuki, sio madharau. But huyu bwana ambaye anaitwa Junet Mohamed, mtoto wowote kama anataka kukua kule aende katika kwenye idara ya maskari, lazima Junet apewe shamba. Wengi wamelia zaidi, wengi wamelia. Junet kama mtoto anataka kuajiriwa kama AP, police, GSU, mwanajeshi, lazima Junet achotewe kama mbunge wa Suna East. Jambo la kero kabisa la kwamba Junet huyu mmoja kama mtoto anataka kuingia NYS, National Youth Service, lazima Junet pia achotewe, kitu ambayo ni bure, ambayo ni mbunge ninafaa kusaidia watu wengi waingie katika kwenye National Youth Service. So unajiuliza kama mwananchi wa Suna East, kama huyu kazi yake ni kujadili Gachagua usiku asubuhi Gachagua. Yeye kama Junet Mohamed, nasema bila uoga ya kwamba Junet anatumia Raila kutuibia kama wana Suna East kwa ajili ya mambo ya renovation ya mashule zake, ama shule ya public school na kampuni zake, samahani. Kuna kampuni mbili ambayo inatumika kwa mambo ya renovation ya shule ya Suna East Constituency, Opiosan Limited Company na Willing Keja Limited Company. Willing Keja Limited Company and Opiosan Limited Company. Hizi ni kampuni mbili ambazo Junet ni mwenyewe. Junet ameshirikisha mwenyekiti wa CDF Ambayo pia anajulikana kama Ombok. Huyu Ombok ambaye ni mwenyekiti wa CDF ndio Junet anatumia kutuporia katika kwenye tendering ya renovation ya mashule. Pili, Junet anatumia mke wa Ombok kama mweka hazina. Huyu ndio mtu anatoa pesa katika kwenye benki ya Cooperative kule Migori branch kwa ajili ya mambo kutupora wananchi wa Suna East Constituency kwa mambo ya construction ya mashule na mambo ya construction ya mabarabara. Ombok huyu mmoja ambaye anaitaja, kuna nduguye ambaye anajulikana kama Olipo, ambayo pia ni ndugu ya Ombok, ambao wao ndio wa beneficiary wa pesa ya CDF, wao ndio beneficiary ya tendering ya Suna East Constituency, kwa sababu wao ndio watu ambao wanatumia mbunge kutuwalaghai sisi kama wana Suna East Constituency. So nakereka nikiangalia mbunge anajadili Gachagua kwa bunge National Assembly, na kule nje pia akienda katika kwenye ziarani zake bado anajadili Gachagua. So nashindwa kujadili Gachagua itaimarisha maisha ya wana Suna East. Kuzungumza jina la Gachagua itafanya stima iunganishwe Suna East. Kudhalilisha Gachagua itafanya Suna East barabara iwekwe lami. Jambo la kero zaidi ya kwamba during serikali ya Uhuru Kenyatta akimalizia handshake, tukiingia uchaguzi ya 2022, kuna barabara moja ambayo iko na bridge ambayo ilitolewa new tendering, Onguo Bridge. Onguo Bridge nimezaliwa kama iko pale, mimi mwenyewe mjukuu wa Bunduki nimezaliwa Onguo Bridge kama hiko imetengenezwa, lakini kwa sababu muda mrefu na miaka zangu nimezaliwa nimekuta ile bridge pale, hiyo bridge imechakaa, na serikali ya Uhuru Kenyatta handshake ilitoa new tendering ili Onguo Bridge ibomolewe, kisha ipeana tendering mpya ijengwe upya. Mnajua nini ilifanyika? Junet na marafiki zake Ombok, Olipo waliungana pamoja kuenda kuchukua simiti na kuchapachapa zile kraka ili ionekane kwamba imefanywa, lakini pesa ya KeRRA imeliwa na hawa bwana ambao nawataja, Ombok, Junet na Olipo. Ndugu yangu, mambo ya kujenga mashule Suna East ni cha ajabu. Rabuor Taya Primary floor 3 1010 imezama. Kwa secondary mambo ya renovation, ukiangalia jinsi ambayo inasemekana juu 14 million ambayo imefanya renovation unashindwa pesa hivi inaenda wapi? Radinya Girls pia ukiangalia jinsi inasemekana kwamba 14 au 12 million imefanya kazi ya renovation, utashangaa ni 12 million imeingia wapi? Mwalimu mkuu wa Radienya Girls ndio yeye ndio signatory peke yake, lakini pesa haikuji katika kwenye akaunti ya shule ili ifanye ujenzi ama ujengo ama ujenzi ya shule. Pesa inaenda kwa ofisi ama kwa akaunti ya watu binafsi ambao kina Junet ndio wametengeneza akaunti hilo, kisha pesa inatumwa pale, kisha hilo pesa zote ina withdraw, inakuwa withdrawal yote, shule inabaki bila hata shilingi moja. Kadika Girls. Ndugu yangu, Kadika Primary ukiangalia yale ambayo yanafanyika, ndugu zangu, tuko na machungu sana Suna East. Ndio maana nasema kwamba ukiona huyu Junet akizungumza ni mwizi makubwa, na anasema kwamba kama anaogopa ama anasema kwamba namchafulia jina, hanipeleke katika kwenye mahakama, kisha tulete evidence, kwa sababu mimi ni mkazi Ombok Nolipo. Kuna ghorofa wamejenga Rabuor Taya ambayo ni pesa zetu ambayo ni ya CDF, wanavuja ofisi ya CDF, wanajilimbikizia hao wenyewe, kwa sababu wao ndio watu wa mkono ya Mheshimiwa Junet Mohamed. Rabuor Taya kwa ward opposite sub location wanatumia pale pale kutuibia ama Rabuor Taya location. Ndugu zangu, nashindwa nikiangalia mwanaume ambaye ako na ndefu zake, alipigiwa kura na wananchi ambao wanataka mabadiliko, amegeuka anajadili mtu ambaye hayuko kwa ofisi. Yaani yale Junet anasema kwamba yeye kitu ambaye ameachieve katika hii term ya tatu bila amechaguliwa ni kubandua Rigathi Gachagua. Ukitaja Raila Odinga ya kwamba umevuka mpaka. So mimi nauliza kwa upole, Raila ndio maendeleo ya Wajaluo? Raila ndio barabara ya kwetu? Raila ndio maji ambayo inafaa kuunganishwa? Raila ndio sitima inafaa kuunganishwa Suna East kwa ward?
Ndugu zangu wa Kenya, nazungumza kwa machungu kwa sababu tunachagua wajinga badala tuchague viongozi. Tunachagua sycophant badala tuchague viongozi. Tunachagua wanasiasa badala tuchague manager. Junet is a politician, na politician hawezi kufaidi mwananchi the way Junet ana behave. Ni mtu ambaye ameleweshwa na pesa ambayo inaibwa Suna East, na ndio maana Junet ako radhi kulamba Raila Odinga. Ndio maana Junet ako radhi kupigia William Ruto magoti ili asikamatwe na mambo ya wizi ambayo anafanya Suna East constituency. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, hapa nitakufahamisha. Lazima tukomeshe uwizi kabla tukunyooshe kidole katika kwenye rais, tunyooshe kidole katika kwenye wabunge ambayo sisi wenyewe tulichagua. Makosa ni sisi, makosa sio Ruto. Ruto tuliwapea wabunge ambao ni wapumbavu, wabunge ambao hawafikiri, wabunge ambao wanafikiria tumbo zao. Hapo ndipo nasema kwamba ni wapumbavu. Ndio maana unaona kwamba wako yesa, lakini mimi na wewe, mwingine na mwingine, tunakuja kudefend wakora ambayo hawasaidii mwananchi. Suna East inataka new reform, lakini Junet must go kwa sababu Junet ametupora, ametufelisha, amepora, amenyang'anya wapiga kura wa Suna East. Hatuna chochote ya kuvunia kwa sababu huyu bwana kila center, ukienda Murunga Center ako na plot tatu, Rabuor Taya tano, Ogwedhi Masae tano, Upasi tatu. So kila center huyu bwana amegrab maploti. Tutakuwa wapi kama tunatumikia mtu ambayo sio Mjaluo, amegeuza Wajaluo ngazi ya kukula? Tutafakari ya babu. Sisungumuzi kwa sababu Junet si Mjaluo, lakini Junet hafai kuongoza Suna East kwa sababu Junet ametufelisha. Junet amesambaratisha utajiri ya Suna East yote. Junet ndiye anakula, lakini anakula akiblackmail Raila na akitumia jina Raila na akitumia jina ya Odinga na akitumia jina ya ODM. Masikio yenye hasikii daa itakufa. Tafakari ya babu, mwananchi, chaguzi ni mwaka 2027. Usipobadilika, usije ukalia. Asiyesikia la mkuu avunjika guu. Asiyefunzwa na mamake, ulimwengu itamfunza. Tafakari ya babu, langu jina ni Mjukuu wa Bunduki.